Viewers all over the world. May God bless you as you join us in this powerful
Wakati unajiunga na ibada hii, nabii, ni ibada ya kinabii,
prophetic service. It is a service
ni ibada
to end this year
ya kumaliza mwaka huu ya ukuu na kibali na maisha mapya ya mafuta.
with greatness, favor, and new anointing. Kama vile dunia inavyoenda mbio,
Just the way the world is moving so fast, the world is changing daily.
dunia inavyobadilika kila siku, ninaomba na wewe Mungu asikupite.
I pray that the Lord will not bypass you.
Geukia mtu mwambie, naomba Mungu asikupite.
Tell your neighbor that the Lord will not bypass you.
Mambo yakibadilika duniani,
When things are changing in this world,
na kwako pia kubadilike.
and to your life may it have a change.
Fashion zikibadilika, na kwako pia fashion ibadilike.
When fashions are changing, I pray that a new fashion will come unto you.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Kwa hiyo tuko katika tarehe za mwisho,
So we are in the dates that we are ending.
lakini kuna mambo ningependa tujifunze.
There are things I would love to learn.
Tunaenda kuangalia habari za kuzaliwa mara ya pili,
We are going to look at the message of being born again.
kwa maana tunaenda kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
Because we are going to celebrate the birth of Jesus.
Kwa nini Yesu alizaliwa?
Why was Jesus born?
Yesu alizaliwa, number one, ili kuturudishia ufalme wa Mungu,
Jesus was born, the first thing, so that he may restore back the kingdom of God.
kuturudishia neema ya bure ya Mungu.
To restore the grace of God that is in us.
Maandiko yanasema katika First Peter
The scripture says in the book of First Peter
ya kwamba sisi ni uzao wa kifalme.
that we are the royal priesthood.
Soma chapter 2,
When you read chapter 2,
sisi ni uzao wa kifalme.
we are the royal priesthood.
Kwa hiyo alikuja kutuzaa upya
So he came to give us new,
sisi kuwa wafalme.
for us to become kings.
Nini maana ya wafalme?
What is the meaning of being a king?
Kuna territories ambazo Adam alipewa na Mungu.
They are territories that Adam was given by the Lord.
Alipewa mashamba, alipewa wanyama,
He was given land. He was given the animals.
alipewa mito,
He was given the rivers, the mountains, and every kind of fruit.
milima na kila aina ya matunda. Adam alipewa mpaka bahari.
Adam was given even the sea.
Leo hii mapepo yanatawala bahari,
Today the demons are dominating the sea, but the sea, you were given to possess it so that you may benefit from it.
lakini bahari ulipewa wewe, ikufaidi wewe. So nini kilitokea?
So what happened?
Adam akapoteza hiyo nafasi,
Adam, he lost that position.
na hiyo nafasi ikachukuliwa na wale wanaoitwa kina nani?
And that position, it was taken
Hawa kina spirit, shetani.
by the people known as the spirits.
Shetani akachukua hiyo nafasi.
And the spirits took that position.
Nakuombea kwa jina la Yesu, nafasi yako irudi in Jesus mighty name.
I am praying for you in the name of Jesus that your position will be restored back in the name of Jesus.
So Yesu akaja kuturudishia neema,
And then Jesus came to restore back grace,
kuturudishia nafasi zetu alizokuwa amezichukua shetani.
to restore back the position that he had taken from our lives.
Katika ulimwengu wa roho, Satan is a king.
In the spiritual realms, ya kwamba shetani ni mfalme, yeye alikuwa ni mfalme in his territory.
Alikuweko king katika territory zake. He was a king.
Ya kwamba yeye alikuwa mfalme.
Alipomnyang'anya Adam
When he took away from Adam the kingship, he took the trophy, he took the crown.
kingship, akachukua kikombe, akachukua crown. But Bible inasema
But the Bible says,
Mungu akatumana Yesu.
and then God sent Jesus.
Akatumana Yesu, mfalme kutoka mbinguni.
And then the Lord sent Jesus, the King from heaven.
Alipokuja Yesu akampokonya shetani crown,
When Jesus came, and then he took the crown from the Satan,
akatupatia sisi crown.
and he gave us the crown.
Na ndio maana tunaitwa sasa uzao wa kifalme.
And that's why we are called the royal priesthood.
Uzao wa kifalme.
We are called the royal priesthood.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alikuja kuturudishia ufalme.
He came to restore back the kingship.
Tuangalie Isaiah chapter 9 from verse 6.
Let us look in the book of Isaiah 9 verse 6.
Tuone Yesu alitumwa na Mungu kufanya nini.
Let us see what Jesus was sent by the Lord to do.
Andika, anasema
The scripture says,
ndio kwa ajili yetu,
Maana kwa ajili yetu mtoto
maana kwa ajili yetu Mtoto amezaliwa.
Amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume,
Tumepewa mtoto mwanamume,
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Andiko anasema ataitwa Mungu Mwenye Nguvu, ndio
That will be called the Lord of Power.
Baba wa Milele,
Baba wa Milele,
Mfalme wa Amani.
na ya mwisho anaitwa Mfalme wa Amani.
The last thing is called the Prince of Peace.
Ya kwanza anaitwa a wonderful counselor.
But the first one, he is called a wonderful counselor, mshauri wa ajabu.
So royalty, ili ikupate, ili uweze kuwa na ndoa ama kazi ama maisha ambayo yana royalty ndani yako,
The royalty, for you to get it, for you to have a marriage or a work that has royalty,
ni vyema umruhusu yeye kukushauri.
it is good to allow him so that he may counsel you.
Mathayo anasema mlango wa 16,
Matthew says that they are ways
iko njia ionekanayo machoni pa mtu kwamba ni njia iliyo njema,
that seems to be okay in the eyes of somebody, that they are good ways,
lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
but its end, they are ways of badness.
So mshauri huja kutusaidia tusizifuate hizo njia
So a counselor, he comes so that he may help us, that we may not follow those ways
ambazo machoni petu ni tamu.
that before our eyes are good ways.
Zipo njia nzuri,
They are ways that are very good ways.
na leo tunaenda kutubu na tunaenda kumwambia Mungu atuondolee
And so today we are going to repent. We are going to tell the Lord that he may take away the life that we started with in 2025.
yale maisha tuliyoyaanza 2025 na yanamuumiza.
And it's the life that is not a good life.
Yale maisha tumeyaishi tukamkosea Mungu.
The life that we've lived, we have gone against the Lord.
Namwambia Mungu atuondoe kwa hizo njia.
We are going to tell the Lord that he may take us out of the way.
Yeye anaitwa mshauri wa ajabu
He's called a great counselor.
wa kutuondoa katika njia zinazoondoa royalty ndani yetu.
That he may take us in ways that are taking away royalty in us.
We are all born royal.
Sisi sote tumezaliwa kwa ukuu.
Sisi kama wafalme, kila mtu aliyeko hapa ako na mantle yake ya kifalme,
As kings. Everyone that is here, they have their own mantle of kingship.
lakini maandiko yanasema ziko njia, ziko njia ambazo zinatutoa katika viti vyetu.
But the scripture says they are ways. There are ways that are taking us out of our thrones.
Mtoto wa Mungu, kuna mambo ukifanya,
Child of God, there are things that when you do them, their life that when you live in it, it takes away your crown.
kuna maisha ukiyaishi, inakuvua crown, unabaki mtu wa kawaida.
You just remain an ordinary person.
Kama ni mfanyibiashara, unabaki mfanyibiashara wa kawaida.
If you are a business person, you just remain a business person by name.
Haitakubadilisha rangi, haitakubadilisha chochote, lakini ndani kunatolewa,
It will not change your skin tone. It will not change anything that you have. But inside you, and things comes out from you.
unakuwa empty.
You become an empty vessel.
Royalty.
And the royalty.
Royalty, unaweza ikiwa royalty na pia inaweza ondolewa royalty.
You can have royalty, and it can also be taken out of your life.
Sasa ushauri wake inatusaidia tuwe katika njia,
So his counsel, it helps us to be in ways that we may not go against the ways.
tusipinde njia. Kama mwaka huu kuna pahali umepinda, Mungu akurudishie nafasi yako kwa jina la Yesu.
If there is somewhere you bend, may the Lord restore back your position in the name of Jesus.
Kuna watu walianza mwaka wakiwa watakatifu, wakiwa wanaomba, wakiwa wasafi, hawatukani, hawaibi, hawasherati,
There are people who started the year when they were holy. They used to pray so much. They used to be clean. They don't insult anyone. They don't steal anything. They don't do immorality.
wala hawana lolote.
They don't have anything.
Sasa uko vipi?
Right now, how are you?
Sasa uko wapi?
Where are you right now?
Mshauri anaturudisha kwa njia na maisha yetu yanarudiwa na royalty.
The counselor is bringing us to our ways, and our lives will be brought back to royalty.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mambo madogo sana
The little things
tuliyoyakumbatia ndio yanaweza tuondolea crown.
that we embrace, that is what can take away our crowns.
Mambo madogo.
The little things.
Kwa mfano, hasira tu.
For example, anger.
Unaweza kuwa umekumbatia hasira na imekuwa ndio njia yako ya hasira,
You can embrace anger and it became your way of anger.
inakuondolea royalty.
It takes away your royalty.
Unaweza kuwa unapitia njia.
You can pass through a way.
Kumbuka maandiko yanasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Remember, the scripture says that Jesus is the way, truth and life.
Lakini pia maandiko yanasema iko njia,
But still the Bible says there are ways.
iko njia.
There are ways.
Hallelujah.
Hallelujah.
So inakuondoa kwa royalty.
So he takes you away from royalty.
Na Biblia inasema akazaliwa kwa ajili ya kuturudisha kwa royalty.
And the scripture says he was born so that he may bring us to royalty.
Number 2, a mighty God.
Number two, yeye ni Mungu mkuu.
Kuna Mungu na kuna mighty God.
There is a God and there is a mighty God.
Ni nini maana ya a mighty God?
What is the meaning of a mighty God?
Yaani ana powers, ana nguvu
That he has all the powers. He has all the strength
ya kubeba kila kitu,
to carry everything,
ya kubeba milima yote, matatizo yote katika maisha yetu.
to carry all the mountains, to carry all the problems and to our lives.
Yaani amezidi uongozi wa kila namna.
He is more than every leadership.
Ndio yeye ikafika pahali akaitwa Mungu.
And that's why he reached a point he was called God.
President wetu anaitwa president kwa maana ana uwezo wa kutengeneza barabara zetu,
Our president is called the president because they have the power to make our roads.
ana uwezo wa kututengenezea mashule,
They have the power to make our schools, to make the ports.
port, ana mambo anayeweza, mpaka ametengeneza affordable homes.
There are things that he can do them. He has even made the affordable houses.
Ndio maana anaitwa president.
That is why he's called the president.
Lakini sasa akiongezeka, maandiko yanasema yeye Mungu sio wa kutengeneza.
But when there is more, the scripture says the Lord is not the one who makes it.
Mungu anaumba.
Our God creates.
Anang'ang'ana rais wetu
Our president is doing more in the taxes, in the things that he will get money.
kwa taxes, kwa namna jinsi atapata fedha, na kweli Mungu anamsaidia.
And through the Lord is helping him.
Amekusanya, kusanya, kusanya na ameweza kufanya mambo makubwa.
He is gathered and is gathered and is able to do wonderful.
Sasa Mungu yeye si wa kukusanya.
But our God is not the God who gathers.
Mungu anatamka na inatokea.
He is a God who speaks and things are happening.
Utaitwa Mungu kama unaweza mesha vitu pasipo na vitu.
You become God if you can bring things without things.
Mkono haupo unaumeesha.
There is no hand, but there is a hand.
Ndio maana anaitwa Mungu.
That is why it's called God.
Naomba nikusaidie 2026.
Let me help you in 2026.
Kuna matatizo mpelekee Mungu.
They are problems that you're supposed to take them to the Lord, because he can do something where there is nothing.
Kwa maana yeye anaweza fanya kitu pahali hamna kitu. Na hiyo ni kwa namna gani? Ni kwa kujua uwezo wa kila sekta.
And how is that going to happen? By knowing the power of every sector.
Kuna uwezo wa wanadamu na sasa kuna uwezo wa our mighty God.
They are the power of the human beings. And yes, there is the power of our mighty God.
Yesu alizaliwa
Jesus Christ was born
ili aturudishie mightiness.
so that he may restore mightiness.
Sasa na wewe unaweza fanya kwa namna gani kama Mungu?
And also, how can you do as God?
Biblia inamwambia Musa, wewe utakuwa Mungu kwa Haruni.
The scripture is telling Moses, you will be the God to Aaron.
Mungu kwa Haruni.
You'll be a God to Aaron.
Kuna watu 2025 walisababisha watu wengine kupata maisha.
There are people in 2025, they made other people to have life.
Musa alisababisha Haruni kupata kibali kwa Farao.
Moses made Aaron to get favor to Pharaoh.
Ninaomba Mungu akufanye kuwa Mungu kwa wanadamu kwa jina la Yesu.
I pray that the Lord will make you a God to human beings.
Kwa ukoo wazazi waseme huyu ni Mungu ametujilia.
To your family, that he may say the Lord has come to us.
Haleluya. Yaani 2026 watu waseme hii nyumba ni Mungu wa mtoto wangu.
Hallelujah. 2026, that people say this house, it is the God of my child.
Huyu ni Mungu amemsaidia mtoto wangu.
It is the Lord that has helped my child.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko yanasema nini?
The scripture, what is it saying?
Maandiko yanasema yeye ni mighty God.
The scripture says that he is a mighty God.
Anaweza umba vitu.
He can create things.
Na ukisoma Genesis, alitupulizia pumzi ya uumbaji, ya mightiness.
When you read in the book of Genesis, he breathed his breath of creation, of mightiness.
Kila mtu ukimpasua sahi mtu, usample nafsi yake, utakuta magorofa ndani yake, utakuta ndege.
Everyone, when you just defile person and then you sample their souls, you found story houses. In them you found aeroplanes.
Acha nikwambie ni kwa namna gani.
Let me tell you, how is it?
One day nilichinja kuku,
Siku moja, I slaughtered a chicken.
na mimi hupenda ile firigisi ya kuku.
And then I love the gizzard.
Nikachinja nikapasua.
I slaughtered it.
Pale ndani nilipata chuma, nilipata plastic, vitu vingi vya ajabu ajabu.
In it I found a tool. I found a metal. I found a plastic. So many things.
Wangapi washaichinja kuku akapasua hiyo hapo ndani?
How many people have ever slaughtered a chicken and found things in it?
Sasa mwanadamu sasa umpasue,
So when you slaughter a human being and then you check in their souls, they are full of great things.
uangalie ndani ya nafsi yake, amejaa vitu vikubwa, lakini wengi watakufa bila kumanifest hizo vitu.
But so many will die without them manifesting the things.
Lakini ni nini utafanya ili uanze Kuumba vitu.
What are you going to do So that you start creating things.
Ni wewe kuungana na royalty ya Yesu Kristo.
It is for you to connect with royalty of Jesus Christ.
Kuzaliwa upya kiimani.
For you to be born again in your faith.
Kuna watu imani zao, Ukristo wao umeishia kushiriki ibada,
There are people that their faith, their Christianity just ended in service,
umeishia kuvaa nguo nzuri Jumapili,
just dressing in good clothes on Sunday, just praying and then you finishing praying.
umeishia kuomba na kumaliza. Lakini kuna watu ambao wanazaliwa mara ya pili katika power, power ya Mungu.
But there are people that they are being born again in power, the power of the Lord.
Wanatafuta hiyo anga.
They are looking for the realms.
Haombi kwa sababu anaumwa na kichwa, alishapita hiyo viwango.
They don't pray because they have an headache. They are that and more than that level.
Haombi kwa sababu kuna tatizo,
They don't pray because there is a problem.
anaomba kufika, anaomba akiangalia another realm,
They pray. They pray checking other realms.
ile ambaye maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8,
To the people that the scripture says in the book of Acts chapter 1 verse 8.
ile ambaye ni ahadi ya Mungu ya kupokea.
That is the promise of God of receiving.
Alituambia tutapokea power.
He told us we will receive power.
Ukisikia Mungu anasema power,
When you hear the Lord mentioning about power, he says that the power that the children of God, when you think about something, it happens.
anamaanisha power ambaye ni ile mtoto wa Mungu. Ukiwaza kitu kinatokea. Sio power ya uzima.
Not the power of life.
Ukiwaza lazima itokee.
When you just think about it, it will come to happen.
Yaani tu mawazo ina nguvu.
It's just about your mind, and then it happens.
Pumzi yako ya ndani inakuwa na nguvu.
Your breath becomes that it has a key.
Nje unaonekana very weak.
On the outside, you seem to be weak.
Sijui kama ushaiona wachawi.
I don't know if you've ever seen the witch.